Ni mwema. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kukualika katika kipindi hiki na somo muhimu sana la msingi nyakati hizi za mwisho. Na kabla tu sijaanza au hatujaanza, basi nipende kualika tunapoenda kujifunza neno hili, kabla ya yote muombe Mungu, ni muombe Mungu atujalie hekima. Baada ya kuwa na hekima, hekima maana yake nini? Yesu Kristo mwenyewe aweze kutufafanulia haya mambo, maana bila hivyo hatutayaelewa. Lakini kama tutapata hiyo hekima tutaelewa, kwa sababu tupo nyakati za mwisho. Na nitaanza tu kabla hatujaomba nikuonyeshe kwa nini tunahitaji ombi hili. Danieli 12 mstari wa 10 anasema, tumekwisha kusoma sana hapa, anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Tunamhitaji Mungu sana aweze kutupatia hekima. Hekima, nini maana ya hekima? Yesu mwenyewe ndani yetu. Yesu ndani yetu, ndipo tutaelewa haya mambo. Basi hebu tuombe hekima hii ili iweze kutuongoza, maana bila hiyo hatuwezi tukaelewa. Basi nikualike kama una nafasi uweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka leo siku ya Sabato. Jina lako litukuzwe. Sabato yako takatifu, Jumamosi, siku ya ibada, umekubali tena tuweze kuwa hapa kwa ajili ya kujifunza haya machache ambayo yanatuamsha. Jina lako litukuzwe. Msaidie mtazamaji na msikilizaji popote walipo wakayatafakari haya, maana muda umekwisha, mambo yote yapo tayari. Tunaomba ukawe pamoja nasi Baba yetu tokea mwanzo wa kipindi na hata mwisho, tukawe tumeamka na kujiandaa kabla hatujachelewa. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi na utatusamehe tulipozembea kufanya yaliyo mapenzi yako, kutazama dalili za nyakati. Tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Basi baada ya kusema hayo, nipende kualika sasa kwamba tunapoenda kuangalia somo hili, maana tunaenda kuona kwamba dini moja inaenda kutafutwa na tayari mipango yote inaonesha kwamba mambo yako tayari. Na mpendwa, nataka nikwambie kwamba tunaishi nyakati za mwisho kuliko unavyofahamu. Tunaishi wakati wa mwisho kuliko ulivyokuwa unafahamu. Na Mungu anajaribu kuachilia haya ili tu watu wa Mungu waweze kuamka. Lakini cha ajabu, watu wa Mungu tumelala, hatuamki, na honi hizi zinazotushtua alarm bado na zenyewe tumezifumbia macho. Katika kitabu hiki anasema hatari za siku za mwisho zi juu yetu, na katika kazi yetu inatupasa kuwaonya watu kwa hatari walio kwayo. Usiruhusu matukio mazito ambayo unabii umeyafunua kuwa yatatukia karibuni yabaki bila kuguswa. Kwamba tusiruhusu matukio haya mazito yanayotokea sasa yakapita bila kuguswa. Matukio gani haya mazito? Tumekwisha kujifunza habari za pestilences, tauni ambazo zimetokea muda si mrefu. Tumeona mambo gani yametokea na Mungu ameyaruhusu tu ili tuweze kuamka pia. Kwa hiyo hamna jambo linalopita tu isipokuwa kwanza Mungu ameliruhusu lipite. Haijalishi kwamba nyingine ni mitego ya shetani na mengine ni majaribu ya shetani, lakini kila kitu kinachoendelea lazima Mungu anakifahamu. Anasema katika kitabu hiki, anasema Vuguvugu la Jumapili sasa linatengeneza njia yake gizani. Viongozi wanaficha swala lenyewe, na wengi wanaojiunga katika harakati wao wenyewe hawaoni ni wapi mawimbi yanaelekea, wanafanya katika upofu. Kwa hiyo kuna vuguvugu la Jumapili, Movement of Sunday, inafanywa gizani, ila watu hawaelewi, watu hawafahamu kile ambacho kinaendelea. Na ndiyo maana basi Mungu anatupatia nafasi hii ili tuweze kuamshana, kuonesha kwamba kuna ishu inatafutwa juu ya haya mambo, na kuna viongozi wanaficha, wanaujua ukweli, lakini kuna wengine wanafuata, hawajui nini kinachoendelea. Basi tupo tayari kwa ajili ya kuamsha. Roho wa Mungu yupo tayari kwa ajili ya kuamsha wote ambao watatamani kuelewa kwamba wanaelekea wapi, ili sasa wachague kuendelea au kuacha. Kwa hiyo kama upo katika vuguvugu hilo, basi utaweza kufunuliwa wazi. Lakini anasema kuna wengi hata wanaojihusisha katika harakati hizi za kulazimishwa kwa Jumapili ambao wametiwa upofu juu ya matokeo yatakayofuatia tendo hili. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo wameshaingia kwenye hizo ajenda, hawajui nini ambacho kinaendelea, hawajui wapi wanaelekea. Lakini anasema wametiwa upofu, maana yake wapo katika giza, hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Na ndiyo sasa Mungu anaruhusu hii nuru iweze kukufunua jinsi ulivyo, alafu uchague ile nuru sahihi. Kwa hiyo utabaki tu mpendwa, ni uchaguzi wako kama utaamua kuendelea kujiunga katika harakati hizi. Lakini Mungu bado anatuhasa. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa leo kwa wakati huu. Upi ni ukweli wa leo, mpendwa, wa wakati huu? Sikiliza. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya unabii na kutafuta kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Mungu anahitaji watu watakaosimama na kuwaonyesha watu wapi tumefikia katika historia ya unabii. Mpendwa, nataka nikwambie ndipo mahali pake tumefika kabisa, ambapo ni muhimu sana. Na tena anasema ili kuamsha roho ya Uprotestanti. Uprotestanti nini maana yake? Roho ya kuisimamia kweli. Kumbuka wenzetu tuliona waliitwa Protestant kwa sababu walipinga mafundisho ya Rumi ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na Biblia. Sasa leo wanatafuta watu ambao watakaoamsha watu wawe na roho hii ambayo itasimamia ukweli kwa gharama yoyote. Na anasema kuamsha ulimwengu, kuamsha ulimwengu. Weka neno, pigia neno mstari ulimwengu, kuamsha ulimwengu. Maana yake wote ambao aidha wanajidai kuishi maelekezo ya Mungu na wale ambao hawajui kabisa, wote wanatakiwa kuamshwa ili waone wapi tumefikia. Mpendwa, kwa hiyo kama huyajui haya, ndiyo uamsho huu. Anasema kuhisi uthamani wa upendeleo wa uhuru wa dini ambao umefurahia kwa muda mrefu. Kuabudu kama vile dhamiri yako inavyohitaji. Lakini sasa tunakoelekea utaona kwamba dhamiri zinaenda kufungwa kwa njia ya kificho, lakini baadaye itakuwa ni kwa njia ya lazima. Sasa sikiliza, anasema Mungu anatuita, mwisho upo karibu. Kila saa linalopita linatendewa kazi katika mahakama ya mbinguni, kuwaweka tayari watu walio usoni pa nchi kufanya sehemu yao katika matukio makubwa ya kushangaza ambayo karibu yanatokea mbele yetu. Wapendwa, kila saa ni la thamani sana, kila sekunde tunayoipoteza katika kufanya maamuzi ya kuishi kweli. Wapendwa, kwa hiyo tunapopoteza hata sekunde moja, tunapoteza muda wa thamani sana, ambayo mbele ya safari tutadaiwa nini tulifanya, na muda umepita wapendwa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia haya matukio yote ambayo yanazidi kuendelea. Basi nipende tu kualika tuweze kuanza kuona kwamba Mungu amekwisha kutuelekeza kwamba kitabu cha Ufunuo ni cha msingi sana nyakati hizi za mwisho.
Wapendwa, tukitafakari matukio yake, tuyatafakari yanapoendelea, tunatakiwa tuamke na kuwaamsha watu kabla hatujachelewa. Basi utaona kabisa katika kitabu cha Ufunuo tutaenda kuona kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kutimia. Hasa tuanze na kitabu hiki cha Ufunuo 13, Ufunuo 13. Penzi msikilizaji na mtazamaji wangu, tutaenda kuangalia kidogo hapo na matukio ambayo yameendelea kutokea ili kuweza kutafuta kuunganisha ulimwengu uwe kitu kimoja. Na hapa swala la pambano litakuwa ni juu ya Sabato, siku ya ibada. Kwa hiyo tutaangalia mambo yote haya yanafanywa kwa kificho. Anasema 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Anasema na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu. Sanamu gani? Sanamu ya mnyama. Tulikwisha kuangalia masomo ya nyuma kwamba sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa. Muungano wa nini? Wa makanisa. Na huu muungano wa makanisa utapewa nguvu. Kupewa nguvu maana yake nini? Utaweza kupewa uwezo wa kuweza kutoa vitu alafu vikatekelezwe na nguvu ya dola. Sasa tutaangalia ya mambo yanavyotukia. Ilikuwa ni mkutano wa AMECEA ambao umekuwa ukiendelea na watu wengi wameusikiliza, lakini sisi tutakuonyesha tu kweli ni wapi. Mpendwa, wewe utachagua mwenyewe kwamba uwe upande gani, lakini tamanio letu ni kuona kwamba tunachagua kile ambacho Mungu ametuelekeza. Ilikuwa ni mkutano huu. Sasa nitakuonyesha kile ambacho walikijadili katika huu mkutano. Na walichokijadili mpendwa ni kile ambacho tumeimba imba sana, tumejifunza sana, watu hawaelewi, tunawaelekeza masuala ya Laudato Si hawajui, lakini Mungu kwa majaliwa yake ametusaidia tukayafunua katika masomo mengi ambayo yamekwisha kupita. Tumeyatoa muda sana. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia wanafahamu hiki kitu. Sasa angalia mkakati huu, yaliyotabiriwa yale yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, upapa ukiyajenga, leo yamefika mpaka kwetu na tunayaona live tena kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni Tanzania tu hapa ambapo mkutano huu uliendelea. Mkutano huu ambao tumekwisha kuutaja hapo. Sasa angalia video hii uone mkakati huu wa Papa wa 2015 ambao tulikwisha kuueleza na ajenda ambazo zimejadiliwa. Hebu anza kwanza kusikia waraka huu wa Papa kuhusiana na mazingira. Sikia hapo.
You, your government, and the people of Tanzania.
Tunakuombea pia Mheshimiwa Rais na serikali yako, lakini pia na Watanzania wote.
Your Excellency, besides our general meeting, the Assembly studies and deliberates on the following theme: environmental care for integral human development.
Mheshimiwa Rais, mbali na mikutano yetu mikuu, tuna na mkutano ulifanya maamuzi kuhusu
The theme is born from Laudato Si, the encyclical letter written by Pope Francis 2015.
usimamizi wa mazingira kwa ajili ya maendeleo ya binadamu, na kauli mbiu hii inatokana na mkakati wa Papa mwenyewe Francis mwaka 2015.
In this document, Laudato Si, the Pope forcefully calls the global community care for environment.
Katika waraka huo wa Papa, Papa anataka jumuiya ya ulimwengu kulinda mazingira.
Baada ya kuona hapo kwamba kuna waraka ambao ulitolewa, tulikwisha kuiangalia, ila tutajaribu tu kupitia kidogo ili uweze kukumbuka kwamba tulikwisha kuyajifunza haya. Sasa hebu angalia hiki kitu ambacho tulikizungumzia habari ya Laudato Si, alafu ndio tutakueleza wapi tumefikia na nini ndani yake, kuna nini kificho ndani yake. Sikiliza hii hapa.
The leaders with a driving force of what life gives us at this present moment. We come in this beautiful city of Dar es Salaam to reflect on the theme, the environmental impact on integral human development. This theme is drawn from the message of His Holiness Pope Francis, who in 2015 He sent to the whole world an encyclical letter entitled Laudato Si, giving praise to the living God and to nature on care for our common home.
5, Papa alitoa tamko la kipapa lililoitwa Laudato Si, akitoa maombi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa asili, akitaka tuweze kulinda hii nyumba yetu ya pamoja ya dunia.
The letter is a reminder
Na barua yake na waraka wake unatukumbusha sisi sote waumini wa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema kwamba kila kitu duniani ni sehemu ya uumbaji wa Mungu, lazima kithaminiwe kama kilivyo.
and reminds us all Catholics and all people of goodwill that everything on earth is part of God's creation, must be valued as such. In this way,
Sasa angalia hapo waraka huu wa Papa ambao ni Laudato Si. Sikiliza kwa makini. Tumekwisha kujifunza habari ya haya mambo. Laudato Si ni kitu gani? Sasa naomba usikilize kwa wale ambao hawakuwepo. Tulikwisha kujifunza kwamba kuna malengo ambayo yalitolewa na Umoja wa Mataifa na ndiyo ambayo yametajwa hapo kama ulivyoona. Haya malengo yapo kama 17. Sasa jambo la kushangaza, ajenda hizi zilizowekwa ndani yake zinaenda kabisa kutimiza mambo ambayo tunaenda kuyaangalia. Kuwa makini ili uweze kuelewa. Kuna goals, wanaita goals. La 17 lengo linazungumzia partnership, umoja. Kwanza ukirudi la 13 linazungumzia habari ya climate action. Agenda hii ya climate action. Kumbuka haya yaliwekwa tokea muda, Tokea muda na sasa yanatendewa kazi. Sasa jambo la 13 ni climate action, lakini ambalo utakuta kwamba lengo la 7 kwenye ajenda za taifa letu Tanzania ndio linazungumzia habari hizo, lakini sasa lengo la 17 linazungumzia partnership, umoja, katika kuyatimiza haya malengo. Na sasa nitaenda kuonyesha wapi tumefikia ili ujue nini ndani yake kuna kitu gani. Na naomba tuendelee kuangalia. Najua kuna wengine ni kama hawaelewi, lakini naomba usichoke, angalia, utaelewa mbele ya safari. Sasa sikiliza, anasema hivi. Hebu msikilize hapa kabla hatujamsikiliza, umeanza kuona kuna vitu fulani huko nyuma tutavipitia tena kwa mara ya pili. Sasa msikilize hapa anachokizungumzia ili uone kwamba nini ambacho kinazungumziwa.
Lakini niwapongeze kwamba mmechagua kutekeleza, kujadili na kutekeleza kwa vitendo mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. 13, climate action, ambalo linaendana kabisa na lengo la Afrika namba 7, na lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Thank you so much. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote.
Baada ya kusikiliza hapo, utaona kuna vitu ambavyo lazima tuwe makini navyo. Anasema tumeamrishwa na ulimwengu. Nini maana ya kuamrishwa na ulimwengu? Maana yake ni ulimwengu umeagiza. Ulimwengu gani huu ulioagiza?
Hizi ni ajenda ambazo ni za UN. Na unaposema UN nazungumzia Umoja wa Mataifa. Ulikubaliana kitu gani? Lakini ukumbuke ndani yake akiwemo Marekani. Kumbuka haya tulijifunza. Lakini ajenda zote zikitoka Vatican, upapa ukizisukuma hizi ajenda, na mwisho wa siku Marekani itaanza kuzitekeleza hizi ajenda. Sasa naomba uwe makini. Lengo la 17 linazungumzia umoja. Umoja tunazungumzia ni muungano, solidarity. Sanaa, unapozungumzia muungano nini maana yake? Tulizungumzia habari ya sanamu. Sanamu maana yake tulizungumzia sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa au umoja wa Protestant ulioasi utaunganika. Ukishaunganika maana yake sasa na wenyewe utapatiwa mamlaka. Sasa unisikilize vizuri hapa, na ndio maana tukaanza kusoma neno kutiwa pumzi, Utapewa maelekezo. Ukitoa maelekezo yale unayatoa kwa serikali ili ianze kuyatimiza. Sasa naomba unisikilize vizuri, maana unaweza usielewe, lakini utaelewa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema hivi, angalia sasa hapa uone nini ambacho tunakizungumzia. Sikiliza.
Niwaombe, serikali yenu ni sikivu, ni serikali inayopokea. Leteni maoni yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Tukae kwenye vikao. Leo mmekaa wenyewe mnajadili masuala ya mazingira. Tungependa kupata maazimio yenu, tukaona tunayameza vipi kwenye sera zetu. Waziri yuko hapa, tunameza vipi kwenye sera zetu, alafu sote kwa pamoja tukaenda kutekeleza ili kulinda hazina yetu, tunu yetu, nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia.
Sasa baada ya kusikiliza hapo, utaona kwamba kanisa linaenda kupewa mamlaka. Kama umesikiliza vizuri kwamba kanisa linaenda kupewa mamlaka. Nini maana yake? Kile ambacho wanakidhamiria, wanakizungumza wao, watakachokiazimia, serikali inatekeleza. Naomba hapa uwe makini. Naomba kwanza usome Ufunuo 13 ili uone kile ambacho tunakizungumza, ambayo hapa ni taswira yake tu ndio inachukuliwa ya mambo haya. Sikiliza Ufunuo 15 16, 13 16. Anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Sikiliza, naye awafanya wote. Huyu ni nani? Tuliona kwamba ni sasa hapa baada ya Marekani, kumbuka hapa tunazungumzia utawala wa Marekani ambao ulitoka katika nchi, ambao ukianzia mstari wa 14 ulikuwa unazungumzia habari ya naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Sasa ukiendelea 15 ndio tukazungumzia habari ya mnyama anapewa nguvu. Hiyo nguvu atakayopewa naye ananena. Sasa naomba usikilize, na ndiyo maana hapo nimekwambia sikiliza kwa makini. Kumbuka sentensi hiyo ambayo imetuonyesha kwamba wanaachiwa kanisa, kanisa litoe uamuzi, kanisa likitoa uamuzi, serikali inatekeleza. Naomba uwe makini sana hapo, kwa sababu tunaenda kupangalia vizuri. Kwa hiyo sasa utaona kwamba umeona walivyopiga makofi. Nadhani hapo kama umeona vizuri, baada ya hiyo sentensi walipiga makofi. Kwa nini walipiga makofi? Kwa sababu kanisa linapewa uwanja sampana wa kutoa kile ambacho ni matazamio yao, alafu baada ya kutoa serikali inakitumia. Nini hiki? Hiki kitu ndicho kinachofanyika huko sasa hivi Marekani, kwamba Marekani anafanya watu sasa Waunde hii sanamu, muungano wa makanisa. Kumbuka nyuma yuko nani? Usisahau hilo. Nyuma wa haya mambo yote yupo upapa, upo papa. Unayasukuma haya mambo ambayo sasa Marekani inafanyia kazi. Ikishafanyia kazi utaanza kuona sasa hivi dini zinaungana. Na ndio hili sasa lengo la 17, maana yake ni partnership, umoja wa makanisa. Hatutakiwi kuwa tofauti, tuungane kutimiliza haya malengo. Sikiliza, nini kipo ndani yake sasa? Sasa baada ya kanisa kutoa, itatoa kifuatacho ambacho tunaenda kuelekeza. Sasa naomba sasa tuangalie kwamba ndani ya hii agenda kuna nini. Sikiliza, tulitoa nyaraka tatu ambazo alizitoa Papa mwenyewe. Nyaraka ya kwanza ilikuwa inaitwa Lumen Fidei. Hiyo ilikuwa ni nyaraka ya kwanza na tuliona maana yake. Ikiwa kama utapata muda utapitia hiyo video ambayo tumekwisha kuizungumzia habari ya nyaraka tatu, tuliizungumzia muda sana, muda uliopita sana, ambayo ilikuwa inazungumzia, ilikuwa ni walikuwa wanasherehekea, celebrated the Christian faith, walisherekea imani hii ya Kikristo, na tulizungumza mambo mengi sana. Tulizungumza habari nyingi sana, habari ya Papa John Paul kwenda hadi kusherekea, kuomba msamaha na mambo mengi kwamba Ukristo uliyoyatenda hapo nyuma na ni upapa ulioyatenda hapo nyuma. Lakini kuna waraka wa pili ambao tulikwisha kuzungumzia, ambao ulikuwa unaitwa Laudato Si. Nini maana ya Laudato Si? Laudato Si maana yake ndani yake kuna masuala ya climate change. Sasa haya masuala ya climate change ndiyo ambayo hapa yanakaziwa. Sasa tutakuja tuone ndani yake kuna nini. Kuwa makini ili ujue kama unafuata hizi ajenda, ujue uko upande gani. Ndani ya climate change tunaona kwamba kuna kitabu hiki cha Laudato Si, ni ukurasa wa 237. 237 anazungumzia kwamba on Sunday our participation in the Eucharist has a special importance. Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God. Sikiliza, yani hapa kwenye hiki kitabu cha Laudato Si ambao ndio kwenye hii agenda ambayo tumeizungumzia kwenye huu waraka aliyoutoa Papa, kuna hii climate change. Hii climate change ndani yake ndio kuna Sunday. Kwa makini sasa, kuna Sunday law ambayo imo ndani yake kwa njia ya nini? Ya kificho. Naomba uwe makini sana hapa. Kwa hiyo sasa Sunday law au amri ya Jumapili ipo ndani ya climate change. Na ndiyo maana sasa mwanzo tukakuonyesha nukuu kwamba Sunday law au movement hii ya Jumapili, vuguvugu la Jumapili linatenda kazi kwa njia ya kificho, na wengi ambao wanafuata hiki kitu hawaelewi ndani yake kuna nini. Sasa sikiliza, ndani ya climate change kuna Sunday law. Sunday law nini maana yake? Ibada ya Jumapili. Maana yake nini? Sheria ya Jumapili. Maana yake nini? Watu wote kulazimishwa kuitunza Jumapili kama siku ya ibada, lakini kiuhalisia sio siku nini ya ibada, maana tushajifunza siku ya ibada ni siku ya Sabato ambayo kwa leo inajulikana kama Jumamosi. Sasa naomba usikilize kwa makini hili lengo la 17, partnership. Partnership maana yake ni huo muungano tumekwisha kuzungumzia. Ilikuwa ni agenda hii. Ilikuwa ni agenda namba ngapi? Naomba usikize, maana tulishaijadili hapa. Kuna kitu kinaitwa Fratelli Tutti. Fratelli Tutti hii tulikwisha kujifunza, ulikuwa ni waraka wangapi? Watatu wa Papa, ambao ndio alisema ni wa mwisho. Na hapo chini ukisoma hapo kuna sentensi inasema Pope Francis has signed the third encyclical of his pontificate with silence as a homily and with an expression of Saint Francis as a title. It is called a universal brotherhood. Nini maana ya brotherhood? Undugu, partnership. Sasa hiki kitu maana yake nini?
Muungano wa makanisa. Baada ya muungano wa makanisa unapewa nguvu ya kutamka. Ukitamka serikali inatendea. Ndio maana ulisikiza sentensi ya rais anasema kwamba mtakachokiazimia sisi tunaenda ukifanyia nini kazi. Nataka niwaambie wapendwa, wale ambao watakao kuwa tayari kuamka, muda umeenda, muda umeisha. Kilicho nyuma ya haya mambo ni watu wote kusali siku moja Jumapili. Na sasa ndio maana wanapiga mbio kabisa kukamilisha hili lengo. Na kumbuka ndio lengo la mwisho, lengo la 17. Tanzania lengo la 7. 7. Hebu angalia hivi vitu. Maana yake mwisho wa malengo yao wanamaliza kila kitu. Muda gani umebakia mpendwa? Tupo mwishoni kuliko unavyofikiria. Na sasa naomba usikilize kwa makini. Kwa nini tunayasema haya mpendwa, kwamba tupo mwishoni? Kuna kitu ambacho kinaitwa matayarisho mpendwa. Lazima tuanze kujitayarisha. Na kujitayarisha maana yake nini? Ni kuanza kuishi maelekezo ya Mungu. Kwa mfano, tuzidi tu kuwaombea wote, maana hatuwezi kujua kwamba tumuombee hata rais. Yamkini huenda akawa hafahamu ajenda hizi, kwa sababu sio wote wanaofahamu ajenda hizi. Yamkini akawa pia hafahamu, na ndiyo maana tunapotoa masomo haya, yamkini akapata kuyasikia, aweze kuyafuatilia kwa undani, aweze kuchunguza kile ambacho ajenda ya upapa inacho. Na wengi wanafikiri kwamba Uislamu utajitenga na haya mambo. Wapendwa, sikiliza, yani Biblia ilichokiandika, muungano wa makanisa wataungana kuwa kitu kimoja. Na sasa tumeanza kuona Uislamu ulivyojiungamanisha na Ukatoliki. Tumeshajifunza na tukaangalia uthibitisho wa hivyo vitu kwamba jinsi gani Ukatoliki umeuvuta Uislamu. Wengi wanafikiri Uislamu hautajiunga na haya maswala, utakubaliana na haya maswala, na ndiyo maana utaona viongozi wakubwa huko wameshaanza kuungana, na uthibitisho tumeutoa na tukaonyesha vitu vingi, na ndiyo maana hapo utaona kwamba kanisa Katoliki limeuvuta Uislamu karibu. Ni wachache tu wale ambao watakaoshtuka, watatoka, watajiunga na watu wa Mungu. Lakini pia ndani huku ya hata kwa Wakatoliki wenyewe kuna watu ambao watatoka baada ya kuona tunahubiri hivi vitu, au watu wa Mungu wamehubiri sana hivi vitu, watatoka, watajiunga na watu wa Mungu kuitunza sabato ya kweli. Na tutaangalia sasa baada ya kutoka kuna mambo ya watakayowapata. Na ndio maana hata hizi ajenda ukienda kinyume nazo watakushughulikia, watakutafuta kwa namna yoyote ile. Na ndiyo maana tuwaombee sana wote ambao wanatamani kutoka kwenye hizi ajenda. Kwa hiyo tunazidi kumweka hata mikononi mwa Mungu rais wetu aweze kufahamu kwamba ajenda hizi ndani yake ni ibada ya Jumapili inatafutwa. Na hii ibada ya Jumapili imefichwa kwenye ajenda inaitwa climate change. Na ndiyo maana ukisoma kwenye huo waraka vizuri utakuta kwamba suluhisho lote ni kutunza Jumapili. Wapendwa, haya tunayasema wengi wanachukulia mzaha, wanachukulia utani, lakini ngoja tujipe tu siku chache, miaka michache tu iliyosalia, utaona azimio lao la huu mpango waliopanga ni kwenda watu wote kuabudu siku ya kwanza ya juma. Na wengi hawaamini, lakini habari njema ni kwamba wengi wanaenda kuyaelewa haya, na wengi wataanza kuyaacha baada ya kuona wapi yanaelekea. Kwa hiyo hata kuna viongozi watayaacha. Kumbuka Mungu pia anawafunulia viongozi waweze kuyaelewa, na ndio maana utaona kuna viongozi wanaanza kujitoa kwenye hizi ajenda, na wakijitoa tu kwenye hizi ajenda, basi mamlaka ya juu inatafuta kuwaangamiza. Kwa hiyo kiongozi yeyote ambaye unatafuta kutoka katika haya maswala maajenda, usiogope. Mungu yuko pamoja nao, yuko pamoja na wewe. Jitoe, achana na hizo ajenda. Wewe waachie tu ajenda zao, wewe simama na neno la Mungu nyakati hizi za mwisho. Sasa tuangalie wale wote watakaoamua Kufuata maelekezo ya Mungu, haijalishi ni viongozi wa serikali, haijalishi ni mtu wa kawaida. Kama wakiamua kufuata maelekezo ya Mungu, kuna vitu ambavyo watavipata na watapitia, kwa sababu ndio iko hivyo. Kwa mfano, sikiliza hii nukuu inatoka kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 236 aya ya 3. Anasema hivi: ulimwengu wote u kinyume chetu, makanisa yanayopendelewa na wengi yako kinyume chetu. Sikiliza hapa, makanisa yanayopendelewa na watu wengi yako kinyume chetu. Sheria za nchi hivi karibuni zitakuwa kinyume chetu. Zitakuwa kinyume chetu. Kama kuna wakati ambapo watu wa Mungu walipaswa kushikamana pamoja ni sasa. Nataka nikwambie, sasa hivi ndio wakati tuliopo. Makanisa mengi yanayopendwa na watu yako kinyume chetu. Naposema chetu nini? Wanaoshika maelekezo ya Mungu. Wanaoshika maelekezo ya Mungu ni yapi? Amri za Mungu na imani ya Yesu. Lakini kumbuka, ndani ya amri za Mungu wakitunza na Sabato takatifu, siku ya Bwana ambayo leo inajulikana kama Jumamosi. Hao ndio wanaotafutwa. Sasa anasema sheria za nchi hivi karibuni zitakuwa kinyume chao hao watu watakaoshika maelekezo ya Mungu. Naomba unisikilize, kwenye ajenda hii ya climate change kuna Sunday law. Watakaopingana na hii Sunday law, maana yake wataenda kupitia shida. Sasa sikiliza, ndicho ambacho tunachoenda kukiangalia. Na tunapaswa sasa kuungana watu wa Mungu. Wapendwa, ni wakati wa watu wa Mungu wote wanaojiita Pleasant Truth waungane kwa ajili ya kuupeleka ujumbe. Lakini cha ajabu, shetani anatafuta kututenganisha. Na leo utakuta anatafuta vimada tu ambavyo mnaweza mkapishana katika mawazo ili kuwatenganisha, kusiwepo na umoja. Kasome hii sura vizuri, ni sura ya 25 kwenye hicho kitabu Unity, Christian Unity. Wale kumbuka, hatuzungumzii unity kwa wasioishi kweli, ni wanaoishi kweli. Angalia, shetani hapendi waungane, na ndio maana analeta tu obstacle ambacho tu tutawafanya mjadili, mnachukiana, mwisho wa siku msiendelee na safari. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapokuwa na umoja tu ndipo mtaweza kuifanya kazi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo nukuu imeandikwa hapo hapo, utaisoma kwenye huu ukurasa wa 236 aya kama ya pili hivi. Sikiliza sasa, anasema hivi, sikiliza hiki uone kinachoenda kutafutwa sasa. Anasema hivi, ni Pambano Kuu ukurasa wa 592 aya ya kwanza, anasema wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia. Sabato ya Biblia ipi? Jumamosi, siku ya saba. Sikiliza, wale wanaoheshimu watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Sikiliza huu mpango wa ajenda hizi, watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu. Wote watakaoendelea kuitunza Sabato wataanza kushutumiwa kwamba ni wavuruga sheria, wanaharibu sheria. Sheria zipi? Ndio hizi ambazo zimetungwa kupitia hizi ajenda ambazo wengi hawaelewi ndani yake kuna nini. Anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii. Sasa hawa watu wote watakaokataa hizi ajenda watashutumiwa kama wanavunja maadili ya jamii, kwamba jamii tumekubaliana tufanye hiki, hawa wanaenda kinyume chetu. Sikiliza, anasema wasababishaji wa vurugu na uharibifu. Sasa hapa wasababishaji wa vurugu na uharibifu, kwamba wao ndio wanasababisha labda hii migomo na nini, wanasababisha uharibifu, mazingira yaharibike, ni kwa sababu wanakataa kutunza siku ambayo Mungu mwenyewe aliiweka. Kumbuka amezungumzia common home. Kuna sentensi hapo ameizungumzia habari ya Earth is our common home. Hii ni ajenda ya Papa, ameizungumzia muda mrefu, tumeiona. Anasema common home. Earth is our common home to save the planet. Kumbuka iko kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema dunia inawayawaya, inaenda kuharibika. Umeona? Inaenda kuharibika. Sanamu ile ilikuwa inashuka uthamani, lakini yeye anataka abadilishe.
Kama vile Nebukadreza alivyobadilisha, abadilishe dunia iwe mahali pa kupendeza, huku ndio inaenda kuharibika. Sasa sikiliza, hii ni ajenda ambayo lazima uwe makini. Anasema na waletao hukumu za Mungu duniani. Wanaokataa kufata hizi ajenda ndio wanaleta hukumu za Mungu duniani. Sikiliza, hili ni wazo lao, watalitumia na litaonekana ni kama jema machoni pa watu, wataona kweli wanaleta hukumu duniani. Anasema ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa, ili waweze kuaibika. Wapendwa, watu wa Mungu wataaibishwa. Viongozi watakaojitoa kwenye haya masela wataaibishwa hata hadharani. Lakini kiongozi, usiwe na hofu, mfate Mungu alichokichagua, haijalishi hata kama utaaibishwa, simamia kweli, maadam tu ni kweli. Anasema watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Mmeona hiki kitu? Hawa watu watakaoisimamia hii kweli watachukiwa, wataonekana hawana imani na serikali. Wapendwa, nataka nikwambie tunaishi katika hiki kipindi ambacho haya ndiyo yanakamilika kwa utimilifu wake. Nini kinachohitajika mpendwa? Ni wakati sasa wa kumlilia Mungu. Ni wakati wa kuamka. Utunzaji wa Jumapili unaenda kwa kasi sana. Wengi haya matukio wanadharau, wanasema haina haja, haya mhubiri Yesu tu, wala hamna shida. Wapendwa, haya matukio nabii amesema tuyaonyeshe, tuwaonyeshe watu wapi tumefikia katika historia ya unabii. Mpendwa, tulipofikia ni hatari. Wake up, amka, uamshe wengine. Ni wakati sasa wa kufuata maelekezo ya Mungu. Mungu anaelekeza nini? Haya yote yamekwisha kutabiriwa wapendwa. Wakati wa taabu uko mbele yetu. Na sasa hivi kila hatua tunayopiga wapendwa, tunatakiwa tuchunguze kwa makini, ni Mungu asemavyo au la. Wapendwa, ni muda wa kujiandaa, ni muda wa kuamka. Usimfuate mtu. Kuna watu sasa wanawakatisha watu tamaa. Kuna viongozi hata wengine ni wa kidini, wanawakatisha watu tamaa, wakiwaambia haya mambo wala hayaendani bado kabisa, haya mambo yako mbele, tunashtuana tu. Wapendwa, sio kushtuana huku, ni kuamshana. Shetani anageuza, badala ya kuamshwa yeye anageuza kwamba ni kushtua watu tu. Wapendwa, ni muda wa kuanza kufanya uchaguzi sahihi. Nini? Kutengeneza maisha yangu yawe sawa na Kristo. Ni kumruhusu Yesu awe ndani yangu. Ni muda wa kufanya matengenezo yote ambayo tumejifunza. Usipuuzie nuru yoyote, hata kama ni ndogo. Wapendwa, sasa hivi kilichobaki ni kudhamiria. Dhamiria moyoni, purpose in your heart. Wengi wanasema tu Yesu tusaidie, ili hali hawadhamilii moyoni. Hawataki kuumiza nafsi zao. Wapendwa, atakayeiona nafsi yake ataiangamiza. Biblia imesema kujikana nafsi, self denial, denying self. Lazima ujikatae, ujikane, kukubali kufa kuliko kutenda dhambi. Kubali kuishi maelekezo ya Mungu. Lazima kuna sehemu yetu tutoe wapendwa. Mungu ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu, hilo tusisahau. Danieli aliazimu moyoni mwake, kwenye Danieli 1:8 aliazimu kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na sisi leo kuna kuazimu mpendwa, matengenezo lazima uazimie. Wengi wanafikiri watajikuta tu hapo kwenye matengenezo, kila kitu kinawazunguka cha kufanya matengenezo. Hapana, lazima uazimie moyoni kwamba ninaenda sokoni. Kuna watu wapendwa, haya lazima tuamshane tuweze kusaidiana. Kuna watu wanaenda sokoni, ananunua kitu kibaya kibovu, anajua kabisa kinaharibu mwili na ameelekezwa hivyo, lakini anasema Mungu anisaidie tu kwa kweli, huku ili hali anaruhusu moyo wake kwenda kukichukua. Wapendwa, sasa tunapozungumzia denying self, kujikana nafsi, lazima we mwenyewe useme kabisa sinunui. Matokeo namwachia nani? Mungu mwenyewe. Huko ndiko kujikana nafsi, sio eti hujikani, yani hujikani wewe unaenda kuchukua kwa upendo. No, Lazima ifikie hatua usulubishe mwili. Paulo anasema niliusulubisha mwili na usulubisha mwili. Wapendwa, lazima tuusulubishe mwili, tukatae kabisa ambavyo Mungu shetani anavianzisha katika miili yetu. Mungu anatusaidia sasa. Kumbuka, Mungu atabariki jitihada tunazozifanya. Hilo lazima ulifahamu mpendwa. Mungu anabariki zile jitihada ambazo tunaonyesha. Kumbuka, Mungu hatuongozi kama roboti, hapana. Mungu ametupatia utashi na anataka tumwabudu Mungu kwa kufuata maelekezo yake. Hata malaika walioko mbinguni mpendwa, hawaendeshwi. Ndiyo maana waliambiwa wachague upande, aidha ulikuwa wa shetani au wa Mungu. Walichagua, wapo waliochagua kwa shetani. Kwa hiyo hata kwetu wapendwa, tunachagua maisha ya kutenda dhambi, tunayachagua wenyewe. Shetani hatulazimishi, anatulazimisha, ila hana uwezo kwamba wa kukufanya utende dhambi isipokuwa we mwenyewe umekubali. Yeye analazimisha ndiyo, lakini mpaka wewe udhamirie kufanya hicho kitu, ila kuna uwezekano wa kukataa kusema kwa uwezo wa Mungu sikifanyi, na ukaacha kukifanya. Na ndiyo maana kwenye hii amri ya Jumapili anaenda kulazimisha. Kwa hiyo wote ambao watakao ziruhusu dhamiri zao kukubali watakubali kwa sababu ya mateso. Lakini wote ambao watasema no, nitasimama na Mungu, ndio hapo unarudi kwa Warumi. Ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? No one, my friend. Ni nani atakayetutenga kutoka kwa Mungu? Hapana. Ni dhiki, njaa, mateso? Hapana. Watu wa Mungu watasimama, watasema hamna cha kututenga na upendo wa Kristo. Wapendwa, hamna cha kututenga na upendo wa Kristo ikiwa kweli Kristo atakuwa ndani yetu. Ukishindwa matengenezo, ujue Yesu hayumo ndani yako na umekubali kumfanya kuwa dhaifu. Wapendwa, hamna jambo tutakaloshindwa nyakati za mwisho, ili hali tunadai tuna Yesu. Ukiwa na Yesu unashindweje kufanya matengenezo? Wapendwa, imefikia hatua tunaweka vigezo kwamba mimi Yesu tu, yani nimeshindwa. Wapendwa, unamruhusu Yesu ashindwe katika maisha yako. Ondoa hiyo roho. Yesu amesema tufanye matengenezo, anaweza. Kwa hiyo wengi utakuta wanashindwa kufanya matengenezo, kuacha vyakula fulani fulani wanavyovipenda vinavyoharibu akili za kuelewa haya mambo nyakati za mwisho. Wakaambia mimi siwezi kabisa, yani kuacha nyama kabisa, samaki, sijui dagaa. Umemruhusu Yesu ashindwe katika maisha yako. Ila kama una Yesu hawezi kushindwa kuongoza kuacha hivyo vitu vidogo vidogo. Ni lazima utaacha tu, unaendelea na safari. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Barikiwa unapoyatafakari haya. Sio maneno yangu. Mungu ameelekeza wapendwa. Mungu akubariki unapofanya uamuzi huo. Wasaidieni ambao hawayafahamu haya kwa upendo na kwa upole, ili hali shetani atanyanyua chuki. Wewe usiwachukie wapendwa. Tuendelee kuwapenda na kuwaonyesha wapi tumefikia. Mungu akubariki. Basi tunapoenda kuomba, tapiga magoti ili tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umeendelea kutufunulia haya mambo. Asante kwa sababu u mwema sana kwetu, na ndiyo maana umetuonyesha wapi tumefikia katika historia ya unabii. Tunaomba ukatusaidie Baba yetu tuweze kuamka, maana haya mambo yote yanaonyesha mwisho uko karibu. Amri zinazoenenda kinyume na maelekezo yako hasa sasa zimeanza kuwekwa. Baba yetu, tunaomba ukatusaidie tukasimame tu na maelekezo yako. Tunawakabidhi viongozi walioko madarakani huko, tunawakabidhi wote mikononi mwako. Wasaidie ajenda hizi wakaweze kuzichunguza, wajue ndani yake kuna nini, na watakapobaini kwamba yapo haya tuliyoyazungumza, wakaachane nazo, waishi maelekezo yako. Wasaidie, kuna viongozi uliookoa na wakaishi kweli zako. Baba, wasaidie hawa ambao watakaoamua kuyafuatilia haya, wasaidie waweze kuamka kabla hawajachelewa. Baba yetu, wapatie roho ya upole na upendo wa unyenyekevu wa kuyatafuta haya. Mbariki anayesikiliza, anaendelea kufuatilia na kuona wapi tumefikia katika historia ya unabii, wakati dini ya ajabu hii ambayo inaenda kuanzishwa, utunzaji wa Jumapili kwa lazima, tunaomba ukatusaidie tukasimame na kweli. Basi tunaomba msamaha ikiwa kuna mahali tumeshindwa kuyafuatilia haya na kuamka, tunaomba ukatusamee. Leo tukaamke. Tunaomba tupatie nafasi nyingine tena ambayo itatuwezesha kuyaona haya. Tubariki sasa, endelea kudumu kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeshaikaribia alama ya mnyama, watu wa Mungu watateswa, wengine kuuawa, kwani dini zitaungana na kuwa dini moja na kuiabudu siku ile ya Jumapili. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Wale wao wasiosoma neno lake Muumba, pia kufanya maombi hawatasitahili, kwani litawakuta hili kama vile ni ndoto. Hivyo itakuwa rahisi kumkataa Yesu. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato Yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa,